Shikamana na yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema a'tul ajira ajirahu kabla an yajifa araquhu, mpeni mfanyakazi mshahara wake kabla halijakauka jasho lake. Haya ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbele Mtume akasema wa a'limu ajrahu wa huwa fi amalihi, na mumjulishe huyo mfanyakazi ujira wake aliyakuwa yuko katika hiyo kazi. Nini Mtume anafunza? Anafunza kwamba hatakiwi mtu amwajiri mtu kazi ambayo hajui mshahara wake, ni haramu jambo hilo. Bosi huyu akawa amemwajiri mfanyakazi kukaa dukani, kwa mfano kuuza spare za magari na mambo mengine. Sasa ikaja gari imebeba hizo spare, basi bosi huyu anamwita yule mfanyakazi wake pale dukani, bana, imekuja gari inahitajika mizigo ishushwe, hebu niambie ujira wako wa kushusha ile mizigo. Huu ndio utaratibu wa dini, sio utaratibu wa dini kwa sababu umemwajiri mtu akae dukani, ikija gari ya mizigo kwa sababu umemwajiri, basi wewe wamtuma tu bana, wewe fulani, hebu kalete ile mizigo, kashusha mizigo ile. Sio utaratibu wa dini. Mkataba unaonyesha mmekubaliana kazi iwe ni kukaa dukani kuuza spare. Inapokuja jambo jingine la kazi, yani amekuja mtu ama kama amekuja mzigo kama huo unahitajika uone tena huyu mfanyakazi. Basi bosi huyo akayashika haya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anaelewana naye yule mfanyakazi au wale wafanyakazi wake. Bosi huyu ndugu zangu, ikifika tarehe 28 tu anawapa mshahara wafanyakazi wake kabla ya tarehe 30. Bosi huyu ndugu zangu, wale wafanyakazi wale watampenda huyu bosi huyu kwa sababu amefanya jambo la utu.